God rules everyone. Mungu anatawala kila mtu. Sikudhani siku moja nikiwa mhubiri wao kwa ibada ya Kiingereza watakuja kunifunza nimekaa chini. Mungu anatawala kila mtu. Kwa hivyo usiwahi kuwa na kiburi dunia hii ufikiri ni wewe. Siku moja vindu vichenjanga. Mwenye nilikuwa nikifunza sasa ninafunza. Kwa sababu Mungu anatawala kila mtu. Usijidharau kwa sababu wewe ni lay leader ama wewe ni vice chair peke yake. Ni Mungu ndio amekuongoza ufike hapo, na miaka zijazo hatujui. Wewe ndio unaweza kuja kuwa archdeacon wangu. Mungu anatawala kila mtu. Jambo la mwisho, Mungu anataka tumwabudu na anataka tujitolee kwa kazi yake. Mungu wa amani atusaidie tumuheshimu na tujitolee. Mungu wa amani awabariki sana. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na wakati mwingine Vice Chair alisema unakaribishwa. Mimi sina ya kuongezea, ni kusema ninashukuru pia kuketi chini na kufunzwa. Karibuni St. Mark's Toro. Nataka niwaambie ndugu yangu Atira, tunafanya resource mobilization. Iko jengo pale inaitwa ACK St. Mark's Annex. Ukiangalia hapo unaona ghorofa yenye iko juu ni ya kanisa. Tunajaribu kufanya resource mobilization. Mwaka huu tulikuwa ground zero, haikuwa inaonekana. Saa hii mimi nahubiri kwa ghorofa. Miaka mingi nimehubiri chini. Siku hizi nahubiri juu ya ghorofa. Mwaka kesho tukichanga, tukipata more resource.